Hizi ni hekima 25 kutoka kwa muhenga wa karne ya 21. Share baada ya kusoma. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. 1. Mtu hujengwa na watu, ndio maana hata kuzaliwa kwako kulifanywa na wengine. 2. Kama unadhani samahani ni ufutio wa kufuta kila ushenzi unaowafanyia wenzako, we endelea. 3. Jogoo ana miguu mingi lakini haimsaidii kutembea kwa haraka kama wewe, ulivyo na marafiki wengi lakini hopeless tu. 4. Sungura aliposhindwa kuzifikia zile ndizi alisema sizitaki mbichi hizi. Maana yake watu wakishindwa kukufikia ulipo watakuponda kwamba umehongwa tu fisadi. 5. Wakati mwingine unateseka kwa sababu uko bize kutafuta riziki pasipo na riziki. Si utoke? 6. Kuna watu walianza kufuatilia watu bado ni watoto. Utasikia katoto kala kwanza. Huyu mwalimu hamna kitu. Bwana we. 7. Huwezi kumridhisha mtu anayetumia vyote kwa mpigo. Yaani asali na sukari kwenye kikombe kimoja cha chai. 8. Mtaka vyote kwa pupa, hukosa vyote kwa mpigo. 9. Kabla hujamfukuzisha mtu kibarua chunguza kwanza na kutoka. Yawezekana yeye ndiyo kibatali cha ukoo mzima. Wanakitunza kisizimwe na upepo. Sasa ukikizima unaweza kuwaumiza ukoo mzima ukabaki gizani. 11. Usiung'ang'anie mkono uliokutupa na wala usiutupe mkono uliokung'ang'ania. 12. Usione haya maua yanapopendeza leo kachukulia poa. Kumbuka ilikuwa mbegu iliyozikwa ardhini. 13. Kuliko kumsaidia mtu na kumtangaza ni bora umwache na shida zake zimkomaze kama maji yakomazavyo zege. 14. Hakuna tajiri anayemwonea wivu maskini wala hakuna maskini anayemwonea huruma tajiri. 15. Muhuni ni mtu aliyepewa macho kutazama makosa ya wengine, masikio kusikiliza mabaya ya wengine, na mikono kwa ajili ya kuumiza wengine. 16. Maisha ni mzigo, ndio maana ukifa tunasema pumzika kwa amani. Punguza mbwembwe. 17. Sio kila mbuzi hula kulingana na urefu wa kamba yake. Maana kuna wale hawajafungwa. So acha kukariri. 18. Pilipili ina rangi nzuri sana, lakini itafune uone kama hiyo rangi utaiona. 19. Mnyoo mzuri unaopatikana kirahisi ndio hunasa samaki. 20. Jogoo pamoja na kumwamsha mwenye nyumba awe kazini, bado alisha kuchinjwa. Kuwa makini na watu na wasaidia kabla hawaja kuchinja. 21. Kama usivyoweza kumzuia mbwa kubweka ndivyo usivyoweza kuwazuia watu kukusema vibaya. 23. Sikiliza. Dunia haitakupa thamani kama wewe mwenyewe huithamini thamani ulionayo. 24. Waungwana husahihisha makosa yao, washenzi huamini makosa yao ni sahihi. Je, wewe ni mshenzi au muungwana? 25. Ongea na watu wanakupa furaha. Wale wanakupa stresi achana nao wasije kukuua bure maana stresi zimeua wengi. Na mwisho, noa ubongo kwa vitabu vya Mpagaze kama unavonoa kisu kwa jiwe. Soft copy rusha buku 5 kwa M-Pesa 0753 665484. Hadi copy mtwangie Bwana Chaula kwa 0753 690907. Vitabu vyenyewe ni hivi hapa: Ukombozi wa Fikra, Wasomi Huru Gerezani, Maisha ni Kutafuta, Viongozi Wanaoishi, Ukombozi wa Fikra za Mwafrika. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.